Tarehe 22 mwezi Juni 2024. Uhali gani mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania? Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo, ambapo Vodacom Lugalo Open 2024 kurindima Julai 5 hadi 7 2024. Shindano la wazi la Vodacom Lugalo Open 2024 linatarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi Julai katika klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa klabu ya Lugalo Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo amesema shindano la Vodacom Lugalo Open 2024 litakuwa ni shindano la mfano ambapo klabu zote nchini na nchi jirani zitashiriki shindano hilo.
Awali yoyote, napenda niwashukuru wageni wetu, kwanza kabisa Vodacom, kampuni ya Vodacom na timu yako madam, lakini pia waandishi wa habari kwa mwitikio wenu. Tunajua mahali pazuri huwa ukiitwa basi mnajua, mnakumbuka yale mazuri mengine yaliyopita. Hatuna baya. Leo tuna jambo kubwa la aina yake. Hata mkiangalia mkutano wa leo waandishi wa habari kidogo una tofauti mandhari yake. Hayo ndio mambo ya Vodacom. Klabu ya Lugalo ambayo mnajua kabisa inamilikiwa na JWTZ, kwa mujibu wa kalenda ya klabu ambayo imeidhinishwa na Chama cha Gofu Tanzania, imeandaa shindano kubwa ambalo litafahamika kama Vodacom Lugalo Open Tournament ambayo mwaka huu litafanyika tarehe 5, 6 na kuhitimishwa tarehe 7 mwezi Julai mwaka huu. Shindano hili mdhamini wake mkuu ni kampuni ya Vodacom. Kwa hiyo tukalipa hili jina la Vodacom Lugalo Open 2024. Lakini pia kutokana na ukubwa wake kutakuwa na mdhamini mwenza ambaye ni benki ya NMB. Nao watakuja kutuunga mkono katika shindano kama hili. Hili ni shindano ambalo litashirikisha klabu zote nchini ambayo tayari tumeshawaalika na tayari watu wameanza kujisajili kwa kasi kubwa sana. Hivyo linabeba taswira ya kihistoria ya kuanzisha kwa hii klabu yetu. Shindano linategemea kuwa na mandhari ya kipekee kuanzia maandalizi, shindano lenyewe hadi katika sherehe za utoaji wa zawadi, ambapo washiriki wote pamoja na kushindana, lakini ndio wakati mzuri wa kukutana marafiki mbalimbali, kujipa raha. Ndio lengo kubwa ya michezo, watu kufurahi pamoja na marafiki. Kwa hiyo furaha itakuwepo siku hiyo ya utoaji wa zawadi. Na napenda tu kwa namna ya kipekee kuishukuru Vodacom ambao ni wadau wakubwa hii club kwa jinsi walivyojitoa katika kudhamini hili shindano mwaka huu. Na hapa tunapozungumza, nadhani kuanzia sasa wacheza gofu wote pamoja na wanachama, hata wale nadhani watakao kuja kushangilia watanufaika na huduma za Vodacom, ikiwa ni pamoja na internet services ya uhakika. Hili ni jambo kubwa sana. Sisi ambao tutakuwa viwanjani kule, hakuna haja ya kumtuma mtu kwa abie kule timu imepata, hapana. Wewe unajaza score zako huko huko kiwanjani. Hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunayalilia miaka yote, lakini mwaka huu Vodacom alisema msilie, sisi tuko hapa, na sisi tumewapokea mikono miwili, kwa hiyo tunawashukuru sana. Hii shindano litashindaniwa katika makundi ya watoto Division A, B, C, wanawake na wakongwe. Sisi hapa kwa Kiingereza tunaitwa seniors. Hatukosekani, na mwitikio ni mkubwa. Kuanzia wiki iliyopita watu walikuwa wanajifua sana huko, kwa sababu ushindani ni mkubwa kila kukicha. Hata wale wanaozoea kuchukua ubingwa siku hizi Hawana kawaida ya kubweteka, kwa sababu kuna watu wameinukia, wamepandisha viwango vyao vikubwa sana. Kwa hiyo usipojiandaa hakuna ushindi wa mazoea hapa. Na uwanja tumeshauandaa na bado tunaendelea na maandalizi ya kuweka uwanja katika mandhari mzuri kabisa. Mtu hata asipocheza vizuri asitafute kisingizio. Kiukweli shindano hili tunategemea liwe la mfano wa aina yake. Kwa hata usimamizi, wale wasimamizi ambao watakuwa wanasimamia hili shindano na wenyewe wanaandaliwa kinamna ya kipekee. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, wiki iliyopita klabu ilipata mtihani kidogo wa kujaribisha uwezo wetu. Tulikabiliwa na mashindano mawili makubwa sana. Shindano la kwanza ilikuwa Morogoro Open, lakini shindano lingine ilikuwa la kimataifa, mashindano ya majeshi kule Zimbabwe, Victoria Falls. Kwa ukubwa wa klabu yetu tulishiriki mashindano yote mawili. Timu moja tumeipeleka Zimbabwe na timu nyingine tukaipeleka Morogoro Gymkhana. Na sehemu zote mbili napenda niwaarifu kuwa mafanikio ni makubwa sana. Morogoro Gymkhana tumepata ushindi wa kishindo mkubwa sana, tumezoa vikombe vingi sana. Lakini kwa taarifa ya jana kule Zimbabwe, wakina mama kama kawaida yao wamefanya vitu vya kutisha sana katika mashindano ya kimataifa ya michezo ya majeshi. Timu ya wanawake imeibuka mshindi wa tatu. Kwa hiyo tunawapokea hapa wakiwa na bronze medal, jambo ambalo kwa kweli ni la kujivunia, na hii yote ni chini ya usimamizi wa Madam President ambaye tangu aingie tunaona mambo makubwa sana. Timu ya wanaume nayo imejitahidi, lakini wao imechukua nafasi ya 7, si haba. Unapokutana na wachezaji wazuri wa dunia wa gofu, ni lazima kwa kweli ujipime hata mwenyewe. Ila ukiangalia katika hiyo nafasi ya 7 kwa timu za kutoka Afrika zilizoshiriki, sisi ndio tunaongoza. Kwa hiyo lazima nijivunie, sisemi kama mzungu hawezi kumshinda katika hao chini yetu hapo timu za kutoka Ulaya ambao tumezipiga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza wachezaji wote ambao wameshiriki mashindano hayo yote mawili, Morogoro Open ambao wamefanya vizuri sana na hawa kutoka Zimbabwe. Naamini wakija hapa watatusimulia vizuri sana hali ilikuwaje, na ushiriki wao kule wanajifunza mambo mengi sana, kwa sababu wenzetu wako juu sana.
Naye mwenyekiti wa chama cha gofu Tanzania TGU Gilman Kasiga amesema anatoa wito kwa wachezaji wote watakaoshiriki shindano hilo washindane kwa juhudi kubwa, kwa kuwa washindi wa shindano hilo wataweza kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa duniani kote.
Waandishi wa habari, mwenyekiti, viongozi wa golf na Vodacom, tunashukuru sana kwa uwepo wenu leo kwa ajili ya hii shughuli maalum ya kutangaza hii Open, Vodacom Lugalo Open 2024. Shindano hili litakuwa kati ya mashindano makubwa ambayo yanakuwa registered na World Amateur Golf Ranking. Kwa hiyo wachezaji wanaposhiriki leo katika haya mashindano, katika shindano la Lugalo Open, Vodacom Lugalo Open, watakuwa wanashindana na wachezaji wote duniani kwa ajili ya kupata points za kuingia kwenye kitu ambacho kimeanzishwa mwezi huu kinaitwa Global Amateur Pathway, ambapo wachezaji wa dunia nzima wanashindana ili kupata opportunity ya kushindana kwenye mashindano ya kimataifa DP World na PGA. Hii ni opportunity moja ya pekee sana ambayo tunashukuru sana kwamba imetokea, na Vodacom tunashukuru kwamba mnawezesha hizo Open itakuwa hapo inaanza Lugalo na itakuwa katika viwanja vingine pia. Kwa maana hiyo ukishindana kwenye hii Open ambazo ziko registered kwenye World Amateur Golf Ranking, haushindani na wachezaji wa Tanzania peke yake, unashindana na dunia nzima. Kwa hiyo wito wangu kwa wachezaji watakaoshiriki katika mashindano haya, jiandaeni mkijua kwamba mnashindana katika mashindano ambayo yako registered Na ukishinda vizuri, kila mwaka wachezaji 20 top 20 watapata kadi ya kushindana katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni shindano muhimu sana, na kama Vodacom walivyosema, waliingia kwenye golf kuanzia mwaka jana wakati wa Tanzania Open, wapo na wanaendelea kuwapo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo partnership, na wito wangu kwa club zote kama nilivyokuwa nikifanya mwanzoni, nimeshawaambia kwamba baada ya mashindano tunategemea club iliyoandaa mashindano itayarishe report ya kuonyesha mchezo ulienda namna gani, na openness kuonyesha kwamba iliweza ku collect pesa kiasi gani, kwa kutoka wapi, kwa ajili ya uwazi wa mambo ya kifedha ya dunia. Wito huu ulitolewa na waziri wa michezo, sanaa, waziri wa culture, arts na michezo, kwamba lazima tuwe tunatoa taarifa kama hizi ili kuwezesha kuwa na uwazi ambao tunatakiwa kwa kisheria. Kwa hiyo tunategemea baada ya mashindano kutakuwa na hiyo report ambayo itapelekwa mpaka wizarani. Kwa hiyo lakini sasa kilichotuleta hapa umuhimu wake ni kuhusu hili shindano. Nategemea shindano litafana sana. Natoa wito kwa wachezaji wote wajiandikishe kwa ajili ya shindano hili ambalo litakuwa la siku 3, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7. Na nafikiri waandishi wa habari pia kama mlivyokuja hapa mtatunga mkono kulifikisha kwa wananchi, kuonyesha jinsi inavyokuwa kubwa kusudi ushiriki uwe mkubwa. Zaidi hapo naomba tu niwashukuru waandishi wa habari kwa uwepo wenu, nishukuru klabu ya Lugalo kwa kukubali kuwa na hii partnership, na klabu zingine tutaendelea kufanya hivyo kadri inavyoenda. Nafikiri Vodacom wako tayari kwa hilo kupatna zaidi katika mchezo huu wa golf.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Queen Siraki, ni rais wa chama cha golf cha wanawake Tanzania. Tunawashukuru sana kwa uwepo wenu kwa wingi wa kuwa hapa, na kwa namna ya pekee tunashukuru sana Vodacom. Tumewaona mwaka jana kwenye mashindano ambayo yalikuwa makubwa na yalifana sana, na tumeona mwendelezo wao katika kusaidia serikali kutengeneza wananchi wenye afya bora kwa kutumia michezo na this time golf. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana na huu ni mchango mkubwa sana kwa taifa, ukiacha kwa vyama vyetu na clubs mbalimbali, kwa sababu wananchi wowote ambao ni wazuri ni wananchi wenye afya njema, na prescription nzuri ya afya njema ambayo ni kubwa ni michezo. Kwa hiyo Vodacom kuingia kwenye hili ni kitu kizuri sana na tunawashukuru sana. Kitu kingine kikubwa ni huduma ambazo wanatuletea kwenye viwanja vyetu. Kama mnavyojua, golf inatumia wigo mkubwa sana wa eneo katika kucheza. Kwa hiyo na tunahitaji technology. Ni katika michezo ambayo inahitaji teknolojia kujiendesha pia, kupata matokeo, kuweka matokeo. Kwa ni kitu kikubwa sana ambacho Vodacom wanakuja nacho kwenye kiwanja chetu, kwamba tunaweza ku-access matokeo na watu ambao watakuwepo kwenye clubhouse wataweza kuona kipi ambacho kinaendelea kwenye viwanja. Kwa kweli tunashukuru sana Vodacom kwa hilo. Lakini Vodacom pia wamekuja kipindi kizuri sana ambako wachezaji wa golf wameongezeka Tanzania, na pia kwenye klabu yetu hii wachezaji wa golf ambao wanakuja kucheza kila siku kujifunza mchezo huu wameongezeka. Kwa hiyo wanakuja kipindi ambacho ongezeko hili ni la muhimu na litatusaidia kukuza taifa la wanamichezo. Kwa hiyo wito wangu ni kwa Watanzania wengi walioko huko nje, golf ni mchezo ambao ukiangalia kwa mataifa mengine ni mchezo ambao uko sasa hivi almost mandatory, wa lazima kwa mtu yoyote, kwa rika lolote, especially kwa wachezaji ambao ni wazuri au mashuhuri. Unawafanya, unawajenga psychology zao na uwezo wao katika michezo mingine. Kwa hiyo wito ni kwa Watanzania ambao wanatamani kuingia kwenye michezo wachague golf.
Na wakija watamkuta Vodacom. Kwa hiyo siku tunaomba Watanzania waje kwa wingi tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Na huu ni mchezo mmoja mzuri sana ambao mchezaji na mshangiliaji wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ukija utatembea sawa na mchezaji anavyotembea. Kwa hiyo itajenga pia afya yako. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote. Kama alivyosema mwenyekiti, huu uwanja ni wa kwetu, wa wananchi ambao uko chini ya JWTZ. Kwa hiyo ni watu wengi hawapendi kuingia jeshini, lakini kwa hapa ni kiwanja ambacho wananchi wote wanakaribishwa na hakuna mtutu, kuna mchezo. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, mje kushangilia, mje kujifunza na mje kujionea mambo makubwa ya Vodacom ambao wanadhamini mchezo huu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa masoko kutoka Vodacom Tanzania, Allen Meena, amesema anaoshukuru uongozi wa Lugalo Golf kwa kuwapa nafasi ya kuwa wadhamini wakuu wa shindano hilo, nao watahakikisha wanaitumia vyema nafasi hiyo.
Kufanya ushirikiano endelevu pamoja na Lugalo Golf Club. Kwa kiukweli huu ni ushirikiano ambao utakuwa endelevu na sio ushirikiano ambao ni wa mara moja tu wa kufanya sponsorship. Kwa namna hii sisi kama Vodacom tunazindua kitu kinaitwa Vodacom Golf Tour. Kama mlivyojua, tour itakuwa tour kweli kweli. Tour ilianza, itaendelea kuendelea, na kwa Lugalo tutaweza kufika mbali zaidi. Na tunasema kwamba tunasema Vodacom Golf Tour, tunasema Tee Up for Excellence. Maana yake pale unapozungusha mpira unajua kabisa unaenda kwenye ushindani. Na tukisema ushirikiano huu ni endelevu kwa sababu gani? Tunachanganya michezo pamoja na teknolojia. Tunajua kwa kweli teknolojia inakuwa kwa kasi sana, na kwa sababu hiyo teknolojia inakuwa kwa kasi sana, lazima kila tunachokifanya kiendane na teknolojia. Na kiendane na teknolojia kwa staili gani? Kiweze kwenda na teknolojia kwa sababu teknolojia itatupeleka sisi Tanzania kwenda kimataifa zaidi. Na sisi Vodacom tuko kwa ajili hiyo. Na tukisema upande wa teknolojia kwenye michezo, tutahakikisha spidi yetu ya internet iko vizuri, na kama hapa utaona tumeweka dedicated internet. Tunasema dedicated internet maana yake kwa eneo husika internet itakuwepo Lugalo, na wachezaji pamoja na familia zao pamoja na watu ambao watakuwa kwenye community ya Lugalo wataweza kupata internet bure, na sisi kwa kweli tunafurahishwa sana. Na kwenye internet hii itatumika kwenye michezo, lakini pia itatumika kwa ajili ya kuexperience golf, mchezo wa golf. Watu wako uwanjani wanaangalia kwenye screen hapa michezo inaendeleaje, watu wameingiza maholi mangapi, wanajua. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hii tutaweza kufika mbali zaidi. Na kwa ushirikiano wetu tutahakikisha pia tunaelekea vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavileta hapa ni vya kupeleka michezo kiteknolojia, lakini sio tu michezo kiteknolojia, pia kuwaunganisha wachezaji wetu ambao wanaenda nje ya nchi, kwa sababu si mchezo tu wa Tanzania kama chairman alivyosema, ni mchezo wa East Africa, ni mkubwa unakuja. Inamaanisha wale watakaokuja ni roamers. Roamers ambao wataenda pia nchi ya nje watatumia mtandao wa Vodacom. Na tunasema kwenye upande wa roaming unakuwa na bando moja unatumia katika nchi zaidi ya 199. Hivyo ni vitu vikubwa sana. Unakuwa na bando moja nchi zaidi ya 196. Inamaanisha tunaweza kuunganisha vyovyote vile. Lakini kwa upande mwingine, nikiangalia upande wa mambo ya M-Pesa, tunaweza pia kuhakikisha ile mifumo ya kimataifa. Sasa hivi unajua unaweza kuwa nchi tofauti tofauti, unaweza kutuma pesa nyumbani kupitia M-Pesa. Kwa hiyo tutaunganisha wachezaji pamoja na teknolojia. Ecosystem nzima ya golf pamoja na community nzima na teknolojia. Na kwa upande huu tutaangalia je, ni vitu gani ambavyo vitatupeleka mbali zaidi katika mchezo huu, na tutaweza kwenda sambamba tukishirikiana na TGU, tukishirikiana na Na Tanzanian Ladies Union tukishirikiana na Lugalo Golf Club. Kwa kweli ni kitu ambacho tunajivunia sana na tunashukuru kwa kuweza kuwa na ushirikiano huu ambao si wa mara moja bali ni ushirikiano endelevu. Na tutasema tunaenda kwenye nyanja zote kama nilivyosema, kwa wanawake tutaenda, kwa vijana tutaenda, kwa watoto tutaenda, lakini tunachokifanya tunachanganya teknolojia na michezo. Hicho ndo kikubwa, kwa sababu teknolojia sasa hivi imekuwa ni sehemu ya kupata kipato kwa wachezaji na pia kuhakikisha tunaleta watu karibu na kuangalia wenzetu wanafika sehemu gani. Lakini pia tutakuwa na michezo ambayo italeta network, itawaunganisha watu wa makundi mbalimbali, watu wa nchi mbalimbali kupitia mchezo wa gofu ambao utachanganywa na teknolojia. Kwa hiyo basi niseme hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru sana mwenyekiti wa Lugalo Golf Club, nimshukuru sana mwenyekiti wa TGU, nishukuru sana mwenyekiti wa
Na kazi yangu siku ya leo ni kuelezea mambo mawili, nikiwa kama handicap secretary wa Lugalo Golf Club pamoja na competition secretary wa Tanzania Golf Union. Na kwa bahati nzuri zaidi, nafasi kubwa sana kwangu na pride kukaa hapa mbele na kuweza kuelezea mazuri yanayokuja kutoka Vodacom pamoja na Lugalo, Vodacom Lugalo Open pamoja na Vodacom pamoja na chama cha golf Tanzania.
Oh, kubwa sana.
Yeah. Sasa mara nyingi tumekuwa tukipata changamoto ya matokeo, namna gani yanajazwa. Tumekuwa tukitumia mfumo wa kadi zilizokuwa printed, lakini teknolojia imehama. Siku hizi kuna application nyingi sana ambazo zinatumika kwa ajili ya kurusha matokeo na pamoja kuonesha matokeo ya wachezaji wanapokuwa kwenye kila uwanja, ambapo inatia hamasa kwamba mimi leo nimekaa hapa ninajua kabisa mtu yuko namba 8 matokeo yake yakoje, mtu yuko namba 12 matokeo yake yakoje. Kwa hiyo mwisho wa siku ile tallying pale inapofanyika kunakuwa hakuna uchakachuaji, na hichi ndio kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa mara ya kwanza kwenye Vodacom Lugalo Open. Sasa kwa upande wa format ya mchezo itakuwa ni stroke play. Handicap ambazo zitatumika ni 28 kwa wanawake mwisho na 24 kwa wanaume. Kwa hiyo tutakuwa tuna division C, division B pamoja na division A. Nafasi kubwa itakuwa ni kwa sababu hili ni open, kwa hiyo ina maana kwamba yatachezwa kwa siku tatu, lakini siku tatu itakuwa kwa sababu ya division A. Tunaposema division A ina maana kwenye gofu ni wale tunaita kama cream de la cream, ambapo kila mtu anatamani kuwa na handicap 9 na kushuka chini. Kwa hiyo hao ndio tunaita division A. Tunapoongelea division B ina maana ana handicap 10 mpaka 18. Tunapoongelea division C ina maana ana handicap 18 mpaka 24. Sasa kwa upande wa ladies wao handicap zao zinaenda mpaka 28. Kwa hiyo kama nilivyosema, division A watacheza siku tatu ambayo itakuwa ni tarehe 5, 6 pamoja na 7. Na kama alivyoelezea mwenyekiti wa Tanzania Golf Union kwamba mashindano haya yako registered kwenye World Amateur Ranking, World Ranking. Inamaanisha nini? Division A watakapocheza kwa siku tatu wataweza kushindana na wachezaji wengine wanaocheza mashindano mengine Kenya, wachezaji wanaocheza mashindano mengine Uganda. Kwa hiyo inawapa nafasi wachezaji wanaotoka Tanzania kutambulika kimataifa, na wanapoenda kwenye mashindano mengine ya kimataifa wanakuwa tayari wameshajitengenezea majina yao. Kwa hiyo hakuna tena haja ya kusema kwamba tujaze form, tujaze kadi, igongwe muhuri iende South Africa au iende Botswana. Kwa hiyo kupitia Vodacom Lugalo Open mashindano yatakuwa digitalized, teknolojia itatumika, na kwa bahati nzuri pia ni kwamba kwa mashabiki watakaokuja kwenye mashindano haya watapata access ya kuangalia live kupitia hata simu zao, kwa sababu Vodacom wanaenda kuwezesha mashindano haya.
Shindano la Vodacom Lugalo Open 2024 linatarajiwa kufanyika Julai 5 hadi 7 katika klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, ambapo litachezwa kwa mfumo wa stroke play, huku wachezaji wa klabu zote nchini na nchi jirani watashiriki shindano hilo. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania.